Kuanzia penyewe.
Yohana 1 kuanzia penyewe. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Soma 14.
14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Nataka nikuambie kitu kwa ufupi kuhusu the hidden power manifested. Nguvu ambazo zilikuwa zimefichika kufichuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Mwanzo ni huyu Mungu, maana anaitwa Alfa. Leo nimekuja kuvunja mianzo zingine zote na nikupandie mwanzo mpya. Mtu naseme amen. Najua kwenu kuna mianzo ambazo mababu zenu walianzisha. Ndiyo Bwana amenituma kupitia topic iliyo mahali hapa ya kwamba na zitavunjika kwenye service hii. Kila mianzo za mababu, kila mianzo za makuka, kila mianzo za manyanya na mashangazi na wajomba, sema zitavunjika. Na leo na kupanda kwa mwanzo mpya ambaye ni Yesu mwenyewe. Ikaanza kama fumbo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno alikuwa ni Mungu, nalo neno alikuwa kwa Mungu, nayo neno ikawa ni fumbo. Lakini tano, maandiko yanasema naye neno ikafanyika mwili. Now the power that was hidden ikawa manifested, ili kwamba watu waione. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havijalipuka ndani mwako, ni kwa sababu walikuwa hawajakufunulia siri hii, lakini kwa sababu tumekuja kuvunja every curse ambayo ilikuwa inakutesa, kuna vitu vinaanza kujimanifest ndani ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinaanza kutendeka ndani ya maisha yako. Kama ni wewe, sema amen, na hicho kitu kianze kufanyika. Kuna watu laana zimefanya hawang'ari. Umevaa vitenge na vitenge, lakini haujawahi ng'ara. Laana, mwanzo wa kwenu umekutesa. Kuna watu wako na pesa lakini hawawezi nunua chakula. Umeishi kwa dodo miaka hizi zote, haujipendi, sio wewe. Kuna mwanzo ambayo babu zako walianza na ndio inakutesa leo, na hii neno inaenda kufanyika mwili, manake inaenda kujimanifest ndani mwako na kitu kinaenda kuonekana ndani ya maisha yako. Mimi ninakataa misingi za mababu, mimi ninakataa laana za wajomba, mimi ninakataa laana za baba zangu, mimi ninakataa laana za boma yetu. Kama unakataa, sema ninakataa. Utapembeleza tu kama bado haujafunuliwa. Wacha nikufunulie kidogo. Tulisema hii tutaitembeza jinsi tu pastor alisema, tumechange gear kidogo. Tutaingiza mafundisho mpaka kwa main service. Watu wa Mungu, sio kila siku nitakwambia utanunua gari.
Naweza kuambia utanunua gari, lakini laana ndani mwako inasema hauwezi nunua hata tuktuk. Naweza kuwa na kuhubiria kwamba utatoka kwa landi uende ununue plot, lakini usipofunuliwa hii na tukutoe ama ujinasue kutoka kwa laana ambazo ulirushiwa, utaishi tu kwa hiyo landi na uko na pesa za kununua plot. Laana ni mbaya ambazo ziliwekwa na mababu, ambazo zilinenwa na watu wa kwanza, ambazo zilinenwa na wazazi wako. Tukafundishwa ya kwamba ikiwa mzazi wako aliongea vibaya kwa ndoa yako,
Utaniruhusu nifunze kidogo? Haya, mtanunua magari. Asante. Ni lazima tuvunje laana ndio mnunue magari. Hii amen namba kingi na mtu mmoja. Kwa maana inataka watu wenye nguvu. Kama wewe ni weak, jishikilie kwa mtu aliye na power. Maana inaweza ikakuweka chini.
naweza kuwa wamesema hatuombeingi watu wenye la umasikini, wamesema haitoki kwa maombi, inatoka tu kwa mafundisho vile na kufundisha. Sasa naweza kuwa nafundisha hivi na mtu anatoka huko nyuma na anakutandika wewe ambaye hauna nguvu. Kaa rada.
Saizi penye ziko halali. Naweza itaja na ikasisimuka ikaamuka. Na ikapita na wewe mwenye usemi amen ya power.
Laana ni mbaya wapendwa. Huenda ulinenewa na babu zako bila wewe kujua. Huenda umejipata kwa generation ambayo ni ya mateso bila wewe kujua. Kwa hivyo kila siku tunakuambia utabarikiwa, unasema amen, lakini haujawahi barikiwa kwa sababu hiyo laana haijawahi vunjwa. Ulileta mke kwenu na mama yako akasema huyu hatoshi.
Hiyo imetosha kulaani hiyo ndoa. Na hautawahi fikiria kurudi kwenu kutengeneza maneno na wazazi wako. Bado unajifurahisha na nyama kilo 1 kwa sufuria.
Hata ukule hiyo nyama miaka nenda miaka rudi, hiyo ndoa haitawahi fanikiwa. Pole kwa hii injili. Wewe ni muhuduma, your spiritual father alinena kitu juu ya huduma wako, hautawahi songa.
Keyboard nyamaza vile watu wa Mungu wamenyamaza. Pastor jikaze simama. Lakini wengine nyamaza na mkae tu vile mko na mpokee hii.
Hata kama wewe unahubiri na uko na mafuta zaidi kushinda your spiritual parents, na alinena kinyume ama alinena laana juu ya huduma wako, hakuna mahali unaenda. Hata nikuwekee mafuta gorogoro mzima, lakini ameparara. Laana inafanya mtu ako na maji lakini haogi. Laana inafanya wanakupeleka kwa hoteli na kwambia nakulipia, itisha chenye unataka Linet, na unasema nipe githeri na uji. Laana si pesa zako, lakini laana inakuambia wewe sio wa hiyo klasi, itisha maharagwe na uji, na ni elegant. Laana itafanya ukufe na magonjwa kwa nyumba na uko na pesa ya kwenda hospitali. Laana itafanya ufundishe watoto wafike university na hautawahi ona shilingi ya mtoto wako.
Na laana hizi zinatoka pande nyingi. Inaweza kuwa inatoka kwa Mungu ikiwa ulicheza na madhabahu. Ikiwa ulicheza na watu wa madhabahu na ikakukamata, hiyo inatoka kwa Mungu direct.
Na kuna man to man yenye mama yako anasema hata uende utazunguka, hautawahi fanikiwa. Man to man. Na kuna ingine ni ya wewe mwenyewe ulijilaani kwa maneno yako. Kama ni mama mwenye anafanya biashara, unatoka na nyanya asubuhi, unazilaani ndio utoke. Na hii yenye imeiva sana leo itaisha kweli? Haitaisha. Ushatuma laana mbele ya kibanda chako, unafika kwa kibanda imekungoja.
Sasa makastoma wakikuja, laana inawafukuza mpaka nyanya ibaki yozi. Wewe mwenye wamewahi kuambia kwa kikundi uhubiri, na ukasema kweli mimi siwezi,
Hautawahi hubiri, ulijilaani. Mimi natakanga wakina pastor wangejaribu kwa pastor Fatuma.
Mimi siwezi hubiri, hautawahi. Wewe ambaye unalaaniki mume wako akitoka kwa nyumba, sio yeye, ni wewe ulimlaani. Vile anaenda hivi atakuja usiku. Nani alikwambia na yeye hajasema atakuja usiku? Sasa anakujaga usiku maana wewe ndio ulimchorea hayo maneno.
Asante dada. Sana sana wamama sisi ndio tunawachoreana. Vile anatoka hivi, akitwanga tu suti hivi, atakuja bila paper bag.
Na kweli alikuja bila paper bag, na ukasema si nilisema. Sema ninakataa laana. Mimi ninakataa. Hii laana ni mbaya, inaweza ikakutesa. Ikiwa haujagundua inakutesa mpaka kwa kaburi.
Mtu aliyelaaniwa hata matanga yake unajua tu alikuwa wa laana. Naona tu Pastor Dalmas ndio saa 6 anakuja matanga yake. Walinena maneno mpaka wakafika kwa sanduku yako, mpaka vile utakufa matanga yako haitafanikiwa. Anakuja kwa matanga yako, watu wanapigana. Sio hao watu, mwenye amekufa ndiye ako na kasoro. Amekufa mpaka na laana bado inamfuata kwa matanga yake. Mnaimba nyimbo zinaenda huku, zingine zinatokea huku, keyboard inakataa. Tunaanza kusema kuna mchawi hapa. Hakuna. Aliyelala
alikufa vibaya. Ulizako mwenzako uko na laana.
Laana inaweza fanya ukatembea kwa maofisi uko na makaratasi yote, na mtu aliye nyuma yako hana hiyo makaratasi, akapewa kazi wewe ukanyimwa. Na unasema amen. Mtu wa class 8 ako nyuma yako, wewe na degree unanyimwa kazi na unasikia yeye amepewa. Laana. Usiwahi cheza na laana.
Ikiwa uko mahali hapa na baba yako amewahi ongea kitu juu yako kibaya, go back home, repent.
Najua hamtasema amen. Uko ndani ya hii kanisa na mama yako amewahi rusha laana kwenye anga lako. Enda tengeneza maneno yako na mama yako. Utanunua gari. Rudi kwenu, tengeneza maneno na mama yako. Gari utapata. Nimemaliza injili. Watu wamenitolea macho ya pasta, wewe leo ulijipanga kweli. Hii sio injili ya Mei. Ni hiyo nilipewa nikwambie. Hapo mwanzo, mwanzo ina matter a lot in your life. Ni kina nani waliokutangulia? Ni kina nani waliokunenea? Ni kina nani waliokupanda kwenye huduma huo? Mwanzo
una uzito. Lakini leo nataka nikutoe kwa mwanzo ule mbaya na nikupande kwa mwanzo ambao Kuona matokeo. Bwana nakupe matokeo. Bwana nakupe matokeo. Bwana nakupe matokeo. Laana zinapovunjika, Bwana nakupe matokeo. Wewe ambaye ulikuwa umekosa kazi, Baba sababishe kazi ikuje mbele zako, na sio kazi moja. Kuna kazi zinakuja kadhaa. Kuna mtu ametafuta kazi mahali hapa, amekuwa akitafuta kazi. Ni wewe Mungu amenituma kwako. Kuna mabarua zinakuja na sio barua moja. Kuna watu wanakutafuta, kuna watu wanakutafuta. Sasa wewe mwenyewe ndio utakaa useme niende kwa hii ama niende kwa hii ama niende kwa hii. Pokeeni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hii laana ikivunjika, hii laana ikivunjika, tumeambiwa asubuhi, hii laana ikivunjika kwa nyumba hiyo ambayo unaishi, sema ninahama. Kwa nyumba hiyo ambayo unaishi, mtu aseme ninahama. Umeishi hapo miaka 3, umeishi hapo miaka 4, landlord amekula zako imetosha. Sasa na Bwana aanze kusababisha mahali pako pakote kate rekebeko zaka yako. Sema ninatoka leo hii, sema ninatoka. Mtu afunganye vitu vyake kutoka kwa hiyo plot, mtu afunganye vitu vyake. Vitu hivi tunafanyanga unadhania ni vya kitotototo, lakini kuna kitu kinaenda kutendeka. Anza kusanya vitu vyako, hama kwa hiyo plot, hama kwa hiyo plot na kupeleka kwako. Hawa wasikie. Nasema anza kusanya vitu vyako, anza kutoka kwa hiyo nyumba. Nyumba ya 5,000 haikutoshi wewe, nyumba ya 4,000 haikutoshi wewe. Mungu amekutengenezea mansion ile inakungoja. Sema ni masaa yangu sasa, sema ni masaa yangu sasa, sema ni masaa yangu sasa. Nataka mtu aseme na imani ya kwamba ni masaa yangu. Sema shetani asikie, sema laana zivunjike. Ni masaa yangu ya mimi kubarikiwa. Mtu wa kwanza na abarikiwe, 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 mtu wa kwanza na abarikiwe. Toka kiwango ambacho ulikuwa ndani, Bwana na akubariki, Bwana na akubariki, Bwana na aibishe maadui, Bwana na aibishe maadui zako. Baba aanze kukubariki na pesa ambazo hujawahi shika. Bwana aanze kukubariki na gari ambayo hujawahi drive. Bwana aanze kukubariki uimbe maalbamu zingine. Bwana aanze kukubariki. Nabarikisha mtu wa pili. Bwana na akubariki, Bwana na akubariki, Bwana na akubariki hadi maadui wajinyonge. Kuna adui amekuonea wivu, masaa yake ya kujinyonga imefika, maana Bwana anataka kukusurprise na baraka teletele ambazo zinafuatana moja kwa nyingine. Baraka namba 1, baraka namba 2, baraka namba 3, baraka namba 4, baraka namba 5, baraka namba 6, baraka namba 7, baraka namba 6, baraka namba 1000. Rakate kasaka pakoto rekasaka yako na ubarikiwe, na ubarikiwe, na ubarikiwe, na ubarikiwe. Mtu anipate, na ubarikiwe. Biashara yako na ibarikiwe Irene. Natolea kibanda chako unabii. Hiyo sio kibanda tu, Mungu akipanue, ikiwezekana nusu ya Chepkube na kupatia. Pea mwenzako high five, mwambie na Haleluya, haleluya! Na mtu abarikiwe hapa. Nasema na mtu abarikiwe hapa. Nikikupea high five, pea watu saba, hao watu pia na wabarikiwe. Nasema na mtu abarikiwe ndani ya nyumba, na mtu abarikiwe, na mtu abarikiwe, na mtu abarikiwe. Na sio baraka ndogo ndogo, baraka kubwa kubwa. Bwana asababishe, Bwana asababishe. Sema yes. Kubarikiwa ni kupata kitu ambacho sijawahi pata. Usitoke hapa Mungu ama wakubariki na Joan akupatie nyama robo, asema alihubiri kweli, ake nimebarikiwa. Ah, sio baraka za namna hiyo mimi nakuombea. Kama unatamani nyama, Mungu akupatie buchari kila siku, hautawahi kosa nyama. Wewe umewahi barikiwa mpaka watu wakaona wivu? Haujawahi. Umewahi? Wametuambia kuna wale wamebarikiwa 30%, kuna wale 60% na kuna wale wameingia 100%. Uliza mwenzako uko kwa percent gani? Kama umebarikiwa 30 sema amen. Ah, asante. Kama umebarikiwa 60 sema amen. Kama umebarikiwa 100 toka nje. Bwana na asababishe baraka za 100%, 100%, 100%. Pokea 100% blessing. Unabarikiwa mpaka unashangaa, unasema nibariki nani?
Watu waliobarikiwa 100% ni watu ambao wanabarikiwa mpaka wanasema nibarikiwe na unaita Sara unasema kuja kwangu. Na unamumwagia baraka. Watu wa 30% walisema ni watu wenye wanachuanga tu leo.
Tuna sukuma ya lunch, sapa itajibeba yenyewe. Enda tu mafuta ya tembo ya jioni itajibeba yenyewe. Au ni wa 30%. Watu wa 60% ni watu ambao wamebarikiwa, lakini hawawezi toa, imewatosha tu wao. Hao ndio watu wanajiintroduce, this is my wife, my husband wife, angel yangu yao tu. Lakini watu wa 100% they are blessed to bless. Wamebarikiwa kubariki, wanabarikiwa wanatoa, wanabarikiwa wanapeana, wanabarikiwa mpaka wanakuwa na excess. Mungu na akupatie excess blessings. Excess blessings. Kama ni pesa akupatie excess, utumie kwa mahitaji yako mpaka usalie na ingine, alafu useme hii wacha nibariki, wacha nibariki. Na unaanza kuita watu, wewe pokea yako hii 20,000, wewe pokea yako 10,000, wewe pokea yako 5,000, wewe pokea yako 2,000. Unaanza kusupply. Bwana anakufanya supplier watu ambao hawana. Bwana anakufanya supplier kwa hiyo boma yenye unaishi. Bwana akufanya supplier in this church. Wewe ndio kuwe supplier. Sema baraka excess. Zikivunjika hizo laana, lazima mtu anabarikiwa. Zikivunjika hizo laana, lazima mtu anajenga. Zikivunjika hizo laana, lazima mtu atashika handkerchief na apanguze machozi na aseme kweli natoka mbali, kweli ni Mungu amenifikisha umbali huu. Sema amen.
Nilikuwa na dada mmoja.
Akawa ananipitishia kwa picha zake tangia aolewe.
Na kitu chenye nilisema nilimwambia kweli Mungu amekutoa mbali. Kwa sababu ukikompea hiyo picha ya kwanza na vile ako saa hii. Nikamuuliza huyu ni kazini yako ama ni wewe? Akanifanyia.
Na wewe pia Mungu akubariki ukae tu na history. Unaambia mtu ni mimi nilikuwa natembea na mguu nikienda uinjilisti. Sasa Mungu amenibariki, niko na magari 7 na zote nampa Bwana utukufu. Hii nyumba yenu hamsikii. Nasema Mungu akubariki mpaka ukuwe na historia. Useme ni mimi tu mwenye nilikujanga kila Sunday na nguo moja. Lakini sai kuja nikupelekeko kwa wardrobe yako kama Irene. Hii Sunday ako na blue. Next Sunday na purple. Ile ingine atavaa yellow. Ile ingine atavaa hot pink. Kwa sababu bali Mungu amemtoa. Ambiako tu yule mtu mwenye amekaa na wewe akwambie mahali Mungu amemtoa. Akikwambia mwanzo wake, akikwambia tu mwanzo wake, utatoa machozi. Na bado Mungu anampeleka hatua nyingine. Sema sijafika bado. Mwambie sijafika bado. Hata kama nilianza na slippers, nimejikaza niko kwa sandaka, lakini sijafika bado. Kuna kile ambacho Mungu ananiandalia nacho ni zaidi ya hiki.
Haleluya. Hiyo ndio sababu mimi huwa sijali na mtu ambaye anadwell kwa my past. Sababu past yangu haina uzito vile. Naanza na mwanzo huu ambayo ni Kristo Yesu. Wakati nilimpata na akavunja yale ya mwisho ya kwanza, na akasema sasa mimi ndiye mwanzo na nataka nianze na wewe. I want to manifest myself in you. Na akajitokeza, akaanza kidogo kidogo.
Akaanza kidogo kidogo, akaanza kidogo kidogo, watu wakaanza kuongea, wakasema kanajifanya, wacha tuone kama katasonga, kanajifanya, kanajua kuhubiri, wacha tuone kama kataenda mbali. Lakini Bwana bado ananishika mkono na ananiambia atakutia nguvu mwanangu, usitazame nyuma, maana ni mimi niko na maisha yako, ni mimi niko na makusudio na wewe. Usiangalie wanaokuongea, tuendelee, safari bado iko. Usiangalie watu wanaoongea jana yako. Bwana Yesu asifiwe. Focus. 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 Anasema mimi ndimi Alpha. Mimi ndimi Alpha.
Wewe bado uko ni Alpha.
Mimi ndimi Alpha na Omega. Manake ameweka mark mwisho na ameweka mark mwanzo. Na akasema ema, mahali unaanzia ni hapa na mahali utamalizia ni hapo. Watakao kuchokora hapa katikati, don't care, don't care. That is none of your business. What matters, it is the beginning and the end. I am the Alpha and Omega. Nikisema utafanya kazi, mimi ndio nakuanzisha. Anza kazi hapa katikati, utapata watu wa vita, watakupiga vita, lakini kumbuka mimi ni Omega. Cheo chenye nilikuwekea inakungoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa usijali na watu ambao wanakupiga hapa katikati. Sema sijali. Sema sijali. Hata kama ni wanono, hata kama ni wakonde, hata kama wamevaa vinyasa, hata kama wako kwa malongi, hata kama wako kwa kitenge, hata kama wamesoma kalikiti, hata kama wamenyoa nywele, Ndoa hiyo. Usiangalie mashemeji, usiangalie mama wako anasema nini, usiangalie mpango wa kando, usiangalie vitu vingine. Jua ya kwamba aliyeniweka kwenye ndoa hii, yeye ni Alfa. Na hiyo ndio iko kwenye madhabahu haya. Aliyeanzisha madhabahu haya, yeye ni Alfa, na hakuna mtu ambaye atakuja achokore madhabahu haya na afaulu. Hiyo natangaza for free. Mutaniua labda ukafaulu, lakini haya madhabahu yatabaki yamesimama, maana kila ambacho Mungu aliniambia sikie. Mimi sikuwahi jua maana ya perpetual. Vile niko tu mkubwa hivi, kuna mtu anajua maana perpetual?
Hata wewe prosecutor unafanya unajua, tusaidie. Perpetual inamaanisha kitu ambacho ni everlasting. Nilionyeshwa kwa maono ya kwamba haya madhabahu, sikuwahi jua hiyo kizungu, niliamkia nikauliza Edwin, mnitafutie kwa jina perpetual inamaanisha nini? Mimi nilidhania puppet.